Mtafakari Bwana katika wema wake. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu wewe. Mwinulie mkono Bwana, mwabudu Jehova. Ukuja kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi au kingine chochote, umekuja mbele za Bwana. Mwinulie mkono Bwana, mwabudu kwa kinywa chako, msifu, mwambie Bwana asante kunipa nafasi kuwepo leo. Mwabudu usikike, Bwana akusikie. Hatujasema uiname, tumesema uombe. Omba kwa sauti yako, omba ili Bwana akusikie binafsi. Omba ili Bwana akusikie binafsi, yeye anayejua maisha yako. Fufuka pamoja na Bwana, fufuka pamoja na Bwana. Wimbo kwa ni kama haitoshi, nipeni nyingine. Fufuka pamoja na Baba, tunakuinua Baba, tunakusifu Baba, tunakutukuza Baba, tunalisifu jina lako, maana unastahili sifa. Asante kwa wema wako katika maisha yetu ya robo mwaka ambayo Bwana umetulinda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Yesu Kristo Bwana. Asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Haleluya kanisa, haleluya kanisa la Bwana, haleluya. Ninaomba uketi kwenye kiti chako. Amen. Leo ni Pasaka. Yesu amefufuka. Mpe makofi Yesu Kristo kwa kufufuka kwake. Haleluya. Mungu awabariki wote mliotoka sehemu mbalimbali mkafika hapa leo. Haleluya. Hapa hatuna mambo mengi, tuna kazi zile zilizo mbele yetu. Bwana ametupa neema ya kuwepo leo, na tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi sawasawa na neno lake. Tuna mambo matatu mawili hivi, matatu yenye nguvu. Tuna neno la Mungu, tuna meza ya Bwana, tunabariki wachungaji.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi. Kutembea tembea kupungue. Fungua Biblia katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 na mstari ule wa 13. Baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kufufuka, haya ndio yaliyojiri. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2